Kwanza sakata la kocha limekuwa ni mjadala mpana sana, lakini mwisho wa siku tunasubiri tuone kamati ya saa 72 itatoka na maamuzi yapi. Ulikuwa kwenye press mambo mengi yamezungumza kuhusiana na kocha alichokizungumza, lakini tukiona matatizo mengi ndani ya klabu ya soka Yanga yanatokana na matatizo ambayo yanaonekana yanatokea kwa uongozi. Baadhi
Kwa maana
kwa mujibu wa watu wa Yanga wenyewe ambao tunawasikia wakilalamika kwamba inawezekana, ulisikia jana tulizungumza na Sekrejo Chambua akisema kwamba uongozi wa klabu ya Yanga hauna msimamo, unayumbishwa kutokana na sio pressure ya nje ama vipi.
yeah.
Lakini sasa hebu tazama, walivunja kamati, ilifutwa kwa sababu ilifutwa kamati zote zile ambazo ziliundwa.
Zote, yes.
Sasa leo hebu sikia, kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga chini ya mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla imeunda kamati mpya ya mashindano yenye wajumbe 22. Aidha, kamati ya utendaji imemteua ndugu Rogers Gumbo kuendelea kuwa mwenyekiti wa kamati hiyo na ndugu Hamad Islam anaendelea kuwa makamu mwenyekiti. Wote ni wajumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga. Waliotajwa wajumbe ni Engineer Hes Said, Beda Tindwa, Tobias Lingalangala, Edward Orio, Max Komba, Salomon Kemi, Yusufedi Mlendeni, Yanga Makaga, Amonisi Bitegeko pamoja na Engineer Heriel Mbulo. Wapo pia Engineer Isaac Isaka, Hassan Hussein, Pelegrinus Ruteyuga pamoja na Lamek Nyambaya. Wapo pia kina Kawina Konde, Eugene Maro, Majid Suleiman, Said Mtimizi, Musa Katabalo pamoja na Deo Muta ambaye ni katibu wa kamati. Kuundwa kwa kamati mpya inatokana na kukwama ama kuanza kuona kuna kitu kimekosekana kwenye klabu mara baada ya kuvunjwa kwa kamati zilizopita.
Kwanza haikuwa bayana sana kamati zilizopita zinavunjwa kwa sababu gani.
Naam.
Kuna kitu wanasema kudecorate, maybe unaweza kawa unataka kufanya kitu kilicho bora zaidi na huenda results yake ikawa pia ni kwenye kuibuka na kamati kama hii. Lakini pia kureshuffle baadhi ya maeneo au umuhimu wa kamati, kwa sababu ni sawa na wizara unapokuwa nazo unaweza kuangalia ufanisi wa wizara moja moja, baadaye ukaja kufikirisha hawezi kupunguza au kuunganisha nguvu. Ndio maana naamini katika kamati zilizopita tulizokuwa tunazifahamu hakuna ambao ilikuwa na wajumbe wengi wa kiwango hiki. Sasa leo pia baada ya kutoka taarifa hiyo ilionekana kuleta maswali mengi au debate mbalimbali, kwa nini wako hapa? Lakini yawezekana kuongezeka kwa idadi ya watu inawezekana kukava majukumu mengine kutoka kwenye kamati nyingine, kwamba ndani ya hapo kukawa kuna kuagizana. Na mimi nilikuwa najaribu kuangalia, ninajua kuna sura zinaonekana kurejea tena kwa ajili ya kutengeneza atmosphere nzuri. Kuna watu ambao waliwahi kuwepo wakatoka, ukiangalia hizo kamati kwa mujibu wa watu waliowataja.
Kina Mkemi, kina Ngalangala.
Yes, lakini pia unaweza kuanza kuona nafasi ya kiutendaji pale unaposikia professional inatangulia kwenye kumtambulisha mtu. Nadhani umesoma maengineer kadha wa kadhaa.
Kina engineer yeah.
Kwa hiyo inawezekana kuja kwa kamati hii kunataka kupunguza kamati zilizokuwepo, lakini kutakuwa na majukumu makubwa ya kubeba upande ambao wengine wangeweza kubeba katika nyakati zile. Niseme huwa kina kitu ambacho kilikuwepo awali, kitu ambacho hata wewe leo hii ukiondoka kwenye nafasi yako iliyopo huwezi kukwepa hichi. Unapokuwa unafanya unagombea uongozi kwenye taasisi mbili hizi kwa mifumo iliyokuwepo awali ambayo inakupigiwa kura na kuna kupita kwa wanachama kuomba kura, ni lazima kuna eneo la kulipa fadhila. Kwa hiyo unaona kwamba kamati nyingi sana za wakati ule na wajumbe waliokuwepo wengi sana walikuwa wametokana na mchango wao wa kusindikiza watu au kuwasimika madarakani watu. Kwa hiyo lazima ile kulipa fadhila kwao. Sasa inawezekana kipindi hichi kimeisha, tunakuja kwenye reality kwamba tunahitaji sasa uwajibikaji.
Unajua kitu kikubwa sana mimi nafikiri ni eneo la focus bado inabaki pale pale kwa upande wa uongozi wa klabu ya Yanga, Dr. Mshindo Msolla pamoja na wenzake, kwa sababu ni Yanga ambayo inaonekana ni kama hakuna clear picture ambayo wao wanahitaji, kwa sababu maswali pia yalikuwepo mwanzo wakati zile kamati zinafutwa, mfano kama kamati ya mashindano pamoja na ile kamati ya ufundi, ni maeneo ambayo pia watu walihoji sawa, hatuna mtu mmoja mmoja hasa katika eneo zima la ufundi, na hizi kamati zimekuwepo, japokuwa kuna muda pia imekuwepo maswali kazi zao za moja kwa moja, lakini ni moja kati ya kamati ambazo zilikuwa ni muhimu. Kwa nini zilifutwa?
Kwa nini zilifutwa?
Kwa nini zilifutwa? Ni eneo la kwanza. Nakumbuka kabla hizi kamati zilizofutwa mwanzo pia kamati zilikuwa kuna watu walikuwa wanatajwa kwenye kamati wanatolewa, mara kamati imefutwa, kamati imetajwa tena upya, baadaye wakazifuta zote. Swali ilikuwa ni kwa nini? Na saizi hii ya mashindano imerejea kwa nini? Ni mara baada ya kuonekana timu inafanya vibaya, si ndio?
Ndio.
Kwamba wanahisi hili ni eneo ambalo linaweza likawa ni solution. Kwa hiyo Mshindo Msolla na wenzake wanatakiwa wawe
Bado wanajitafuta.
Bado wanajitafuta, inatakiwa wawe watulivu, kwa sababu hata haya matokeo ambayo yamekuwa yanatokea kuna mkono wa moja kwa moja ambao umekuwa unaenda kwa viongozi. Mfano maneno ambayo alizungumza Sekilojo Chambua, wao walikuwa kwenye kamati ile ya ufundi na waliamini kwamba kile ambacho kwa kimeweza kufanyika kwa mara ya pili ndicho ambacho kilikuwa ni sahihi chini ya Mkwasa. Kwa sababu mimi nakwambia kitu, wakati mkataba wa Mwinyi Zahera siku ile unatangazwa kwamba klabu inaachana na Mwinyi Zahera, Mshindo Msolla ndiye ambaye alikaa pale akasema klabu imefanya assessment na wakaona Mwinyi hatoshi kwa pale ambapo alikuwa amefikisha timu.
Naam. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kipindi ambacho wanasema kwamba tunaachana na Mwinyi hatoshi, wao tayari kuna vitu ambavyo mezani walikuwa wamevipanga na kwamba hapa ambapo anaacha Mwinyi tutaanzia hapa na way forward ambayo tutapita itakuwa ni hii na hii na hii. Kama walisikiliza labda kamati ile ya ufundi ya kina Sekilojo, si ndio?
Naam, naam.
Ina maana Mkwasa kupewa timu kwa muda na akawa ameonekana kuna sehemu ambayo timu anaipeleka na mpaka akapewa nguvu ya kufanya usajili ya baadhi ya wachezaji, kwa sababu yale ilikuwa ni mapendekezo yake na mapendekezo mengine yalikuwa ni ile ya kamati ya ufundi pamoja na kamati ya usajili kwa ujumla.
Ndio, alipewa nguvu.
Sasa kama tunamzungumza Mkwasa alikuwa anaipeleka timu kwenye eneo sahihi, huyu Mkwasa alikuwa kwenye kamati ya ufundi, si ndio? Alikuwa inawezekana pia alikuwa ni sehemu ya yale mapendekezo, kapewa timu, wakawa wameonyesha njia.
Wakaonyesha njia.
Lakini baadaye watu wa kamati ya ufundi ambao tunaamini ndio ambao walikuwa wanafanya kazi ya kuitengeneza Yanga upya, baadaye mawazo yao yakuja kuheshimiwa kama moja ya wajumbe alivyonukuliwa tukizungumza naye siku ya Ijumaa kwamba wao, ili mambo yote uwanjani yaweze kukaa sawa, cha kwanza ni administration.
Sio chambua, naam.
Nyinyi viongozi kama hamko sawa, ni ngumu sana kuona huku chini mambo yakiwa yanaenda vizuri, kwa sababu Azai anagusa masuala bado kuna masuala ya chuki ndani yake.
Yanakwenda vizuri. Chuki za wanachama hizi.
Kwa hiyo kitu kikubwa hasa na cha msingi, uongozi wa juu ya Yanga ukitulia, sababu baada ya GSM kuja na kutoa pesa, hatukutegemea kuona tena hiki kinachotokea sasa kiweze.
Kwani GSM peke yake ndio kasimama kinara?
Of course GSM ndiye ambaye anatajwa front,
Basi wakaweza kuchukiana wenyewe kwa wenyewe, wawekezaji vitakuwaje?
ndiye ambaye anatokea. Kwa hiyo mimi neno langu kubwa hasa ni uongozi wa Yanga unahitaji kuseto, uongozi wa Yanga unahitaji kujua at the moment, kwa wakati huu wanatakiwa wafanye nini na wanataka nini, na hata kama ingewezekana, mimi nachukua busara za Ticha Sama, inawezekana Mshindo Msolla na wakina na kina Mwakalebela yani watoke front na wawaambie uhalisia wapenzi na wanachama wa klabu ya Yanga kwa picha iliyopo kwa sasa.
Unataka kitu gani? Walianza
Yanga wanaitengeneza timu upya. Kwa hiyo eneo la kuaminisha, ukimsikia Nugas ni kana kwamba kesho au kesho kutwa baada ya mechi tatu Yanga itawaka na wanaweza kuwa mabingwa msimu huu, lakini linaweza lisitokee.
Yanga wanahitaji matokeo.
Kwa hiyo watoke front na wazungumze tu uhalisia wa namna ambavyo mambo yalivyo ndani ya club.
Waambie kwamba ubingwa sisi hatukupigania ubingwa. Hebu baki na ushauri wako. Dimbani weekend iliyopita na kwa upande wa Simba wamefanikiwa. Kanda ya Ziwa imekuwa ni ngumu sana kwa vilabu vya Simba na Yanga mara nyingi.
Yeah.
Mara chache sana kwenda kuibuka na pointi zao 6 hasa katika dimba la CCM Kirumba, yani kucheza mechi zote mbili. Kipindi kile kulikuwa na Toto.
Alikuwa anasumbua na hata ambao kwa misimu takriban miwili iliyopita kidogo alikuwa anasumbua, kama nakumbuka.
Ndio.
Yanga kocha Mwinyi Zahera nafikiri alikuwa kocha wa kwanza kwenda kuondoka na alama zote tatu tangu Mbao wakiwa wamepanda, lakini pia vile vile hata kocha Patrick Aussems kama nakumbuka nzuri, msimu wake wa kwanza alifungwa pale na Mbao. Kwa hiyo mara zote timu hizi kubwa za Simba na Yanga kwa miaka ya karibuni zinavyoenda jijini Mwanza, imekuwa kidogo ni ngumu kuona timu inaondoka na alama zote sita. Kwa hiyo huwa tunazungumza nyanda za juu kusini, hasa jijini Mbeya kwa Tanzania Prisons na Mbeya City kuondoka na alama zote sita ni kama inakuwa ni eneo la kuhakikishia eneo zima la ubingwa hasa kwa timu hizi, lakini pia kwa Mwanza kwa siku za karibuni ilikuwa hivyo. Lakini ukitazama ni ambayo inaonekana kidogo ambayo bado haijakolea, haipo sawa, sio ambayo ambayo tumezoea kuiona. Lakini pia hata kwa Alliance tunajua nao pia mambo yao hayapo vizuri sana, hasa msimu huu benchi la ufundi tumekuwa wanaingia na kutoka, sasa hivi timu ipo chini ya Fred Felix Minziro. Nafikiri takriban ni kocha watatu kwa upande wa Alliance, kwa hiyo pia hawapo sawa sana. Kwa Simba pressure ilikuwa kubwa sana kwao na ilikuwa ni kwenye game, ilikuwa kama nakumbuka vizuri, kuna siku tulikuwa tunazungumza hapa, ilikuwa ni Ijumaa ile kama so Alhamis, tulizungumza kikosi cha Simba hasa namna ambavyo mwalimu alikuwa anabadilisha sana kikosi. Tukazungumza kwamba kuna kikosi cha mechi yao kabla kwa mechi yao na Mbao, kikosi chetu tulisema kwamba hiki ni kikosi ambacho ulikuwa ukikitizama licha ya zile komenti za mashabiki wao kwamba hii ndio inastahili kuwa timu ya kwanza, lakini hata kwa picha ile ya kawaida, kwa maana kwamba ule muunganiko wa timu, kuna eneo kubwa sana kikosi ambacho kimecheza mechi hizi mbili za Mwanza cha Simba Ni asilimia 60 mpaka 70 ni kile ambacho kilikuwa ni kubwa sana cha msimu uliopita, kwa maana kwamba ukimchukua mchezaji Nyoni na Wawa, ilikuwa ukimchukua Mkude, ukimweka pia mchezaji kama Chama kwenye eneo la midfield pamoja na Meddie Kagere, lakini pia vile vile hata Mohamed Hussein Tshabalala ambaye game zote hizi mbili naye pia amepata nafasi ya kucheza, Shomari Kapombe. Kwa hiyo ukija ukitizama anakuwa ni Shiboub, labda Francis Kahata, labda ni wachezaji ambao wanaonekana kuwa ni wapya, lakini eneo kubwa wachezaji wengi ambao walikuwa wanaunda kikosi cha kwanza cha msimu uliopita kile cha Wawa, Nyoni, si ndio? Tunamzungumza Kapombe, tunamzungumza Mkude, tunamzungumza Mohamed Hussein Tshabalala, ambapo pia alikuwa anakuja mtu kama Kotei kwenye midfield, John Bocco wakati yupo fit pamoja na Emmanuel Okwi. Kwa hiyo hiki ndio kikosi ambacho kimecheza mechi za kanda ya Ziwa, ambapo kuna maeneo mengi sana ulikuwa unaona kuna maelewano ya timu, namna ambavyo timu ilikuwa inatembea, lakini hata zile individual brilliance. Kwa upande wa Francis Kahata pamoja na Shiboub ni maingizo mapya, ambapo Kahata alikuwa anahitaji tu time. Tunaona tayari ameclick, yupo kwenye ubora wake kama tulikuwa tunamuona yupo kule Gor Mahia. Ukimwangalia Shiboub tangu game yake ya kwanza tayari anaonekana kuwa yupo na kitu. Kwa hiyo binafsi pia naamini kwa sasa kwenye hiki kikosi ambacho kimecheza hizi mechi mbili za kanda za pale kanda ya Ziwa, naamini ni maeneo machache tu ambayo mwalimu anaweza kuwa anafanya rotation.
Ya Ziwa.
Sana sana nafikiri ni kwenye eneo la midfield na sio kiungo cha chini, labda kwa Mkude, sana sana kwa hao viungo wa pembeni, kwa maana kwamba eneo ambalo Kahata amekuwa anacheza, eneo ambalo Dilunga amekuwa anacheza, kuna muda Deokanda amekuwa akiingia au Miraji Athumani anapokuwa fit anaweza kawa anaingia. Na bado kwa upande wa Kagere nafikiri anahitaji twin, mtu wa kuwa anamsupport pale, kwa sababu muda mwingi akiwa anacheza yeye kama yeye anaonekana kuwa yupo isolated, kwa sababu watu ambao wanapatana nao pale juu wanakuwa wanacheza wide muda mwingi zaidi.
Okay, ni kwa upande wa Simba. Kwa upande wa Yanga, Tiga na wako safarini wanaelekea Singida.
Yes.
Na ukizungumzia Yanga tunamzungumzia Azam pia ambaye anaondoka kesho.
Naam.
Hizi timu ambazo tunazitaja ni farasi wengine wawili nyuma ya Simba ambao ndio mabingwa watetezi, si ndivyo?
Naam.
Kwa namna ambavyo display kwa wiki iliyopita, unaona ni washindani halisi kwa Simba?
Yeah, ni washindani actually, washindani. Cha msingi tu ambacho naweza kukiona kutoka kwao kana kwamba timing yao imekuwa si nzuri, kwa sababu mwenzao anakuwa na idadi kubwa ya mechi za kushinda katika michezo ambayo anaicheza, wakati ambao wao wana struggle kwa maana ya kufukuzia pale. Sasa tunapozungumza kwamba ligi na ushindani, hasa kwa hawa tena, umesema farasi wawili nyuma ya huyu, yani wale contenders wetu watatu tulionao, unajua ligi Tanzania bara kama imegawanyika.
Yeah. Imegawanyika matabaka.
Yes, hawa watatu siku zote wamekuwa washindani kwenye nafasi ya ubingwa. Sasa huwa kuna muda wanapishana sana, kuna muda wanapishana sana. Kwa hichi ambacho kimeonekana juzi ni kwamba katika mechi za weekend hii ni kwamba mbio zile huenda zikamrahisishia sana Simba Sports kutoa ubingwa, kwa sababu anatengeneza gap kubwa dhidi yao la point, kitu ambacho si kizuri kwa wale ambao wanashindana.
La point.
Lakini wapo wale ambao wapo katika maisha ya ushiriki wao wa ligi kuu Tanzania bara inajulikana. Sasa kama wataendelea kuruhusu gap kubwa, basi inaweza ikawa shughuli pevu kwao, na bahati mbaya sana hawa wawili wanakwenda mikoani kwa wakati uliopo, mwenzao anarejea mikoani akiwa ana pointi zake 6 kibindoni, ambapo ameonekana kucheza vizuri pia kule ugenini.
Sita, ya kabisa.
Kwa hiyo ni jambo la kuweza kujituni ndani ya timu yako, huko unafukuzia matokeo ya mpinzani, unaenda nao sambamba. Kinyume na hapo, huenda ikawa dhahama kwao, au tukaona tunapata bingwa mapema kabla ya ligi kumaliza mechi kadhaa.
Mapema. Okay, huyu ni Tiga na Lukinja, nipo na Ibrahim Kasuga lakini pia ZR7 yupo hapa. Tuangazia taarifa za michezo tukiwa bado kunako gredi ya taifa. Naitwa David Kampista. Lakini kuna taarifa kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani kuhusiana na kuundwa kwa kamati mpya ya mashindano. Ikumbukwe hivi majuzi tu Yanga ikiwa bado ina struggle, kuna changamoto nyingi sana zinaendelea ndani ya klabu hiyo. Mara leo kuna kamati ile ya saa 72 ambayo inatajwa kuwa inaketi kuhusiana na sakata la kocha wao Luki Eymael, si ndivyo? Lakini pia ghafla mivu jioni hii tuliambiwa kwamba kamati zile ambazo zilikuwa zimeundwa zimefutiliwa mbali. Leo imeundwa kamati mpya ya mashindano. Kuna nini nyuma ya pazia? Kuna pressure, kuna watu wanafanya mambo yao pasipo kushirikiana na wengine, alafu wakijigundua wamekwama ndo wanarejea. Lakini zipo taarifa kutoka ndani ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Lakini pia leo tuna mengi sana, uwanja mpana kunako viwanja vya mbele. Kipi kimetokea weekend iliyopita? Lakini kwenye tennis tunafahamu Serena Williams